Na mtazamaji wa TV3, na kama unavyoona hapa, hiki ni kikosi cha matajiri wa Chamazi wanalambalamba Azam FC ambao na wanafanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja huu wa New Amaan Complex, ikiwa ni kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, ikiwa ni mchezo wa hatua ya fainali katika michuano ya FA ama CRDB Federation Cup. Na kama vile ambavyo tulikuahidi mapema kwamba tutakuletea yale yote ambayo endelea kutokea hapa visiwani Zanzibar, ndivyo ambavyo tumeweza kukita kambi hapa New Amaan Complex tukuletea mazoezi, lakini pia tunakuletea vyote ambavyo vinatokea. Tunatazama akiwa anaendelea kupewa maelekezo kutoka kwa kocha wao Dabo, ambapo anaelekeza jinsi ya kufanya na kabla ya kuanza mazoezi ya mwisho. Ni kikosi cha matajiri wa Azam Complex Chamazi. Na tukumbuke msimu jana, msimu uliopita katika hatua ya fainali pale Tanga, Young Africans dhidi ya Azam, Azam walipoteza mchezo. Je, mchezo huu wa kesho utakuwaje? Wataenda kulipiza kisasi? Sisi hatujui. Wataenda kuonesha tena unyonge kwa mara ya pili dhidi ya Young Africans katika michuano hii ya hatua za fainali za FA, lakini pia hatujui. Azam alipita katika hatua ya fainali baada ya kumfurusha Simba kule Mtwara, na hii leo wanakutana tena katika hatua ya nusu fainali, Azam akimtoa Mwanamangosh Coastal Union, wakati huo Young Africans akimtoa Ihefu Football Club kule Arusha. Ndivyo ambavyo tunaendelea kusogezea yale yote ambayo yanaendelea kutokea katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Nito Malkia wa Soka Prudence Flavia, endelea kufuatilia TV3, tutakuletea yale yote ambayo yanatokea. Lakini pia tukumbuka katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao tunafahamu kwamba ligi kuu imeisha, mchezo wa mwisho kabisa Young Africans kukutana dhidi ya Azam FC. Azam alipata ushindi wa goli 2-1 mbele ya Young Africans. Je, kesho ni mechi ya kisasi? Wananchi wanakuambia wao wanatafuta heshima katika mchezo huu, lakini Azam nao wanakuambia wanautaka ushindi, mwali wanamtaka, kombe wanalitaka. Inaonekana ni mechi ya kisasi, ni vita ya kisasi kuelekea katika mchezo wa hapo kesho. Naamini pia wewe mtazamaji ambaye unatazama TV3, kiu yako kubwa ni kuweza kuona hapo kesho inakuwaje, ni nini kinakotokea. Naamini kama ni shabiki wa Azam unatamani kuona chama lako likienda kuondoka na ndoo, lakini pia kama ni shabiki wa Young Africans, naamini pia matamanio yako makubwa ni kuweza kuona kwamba klabu yako inaondoka na matokeo. Tunaona nyota mbalimbali wa Azam FC wakiwa wamejipanga kwa ajili ya kuanza mazoezi. Tunamtazama James Akaminko, lakini namuona Idi Suleiman Nado, miongoni mwa nyota wa Azam FC wanafanya vizuri kweli kweli, lakini pia top scorer wa msimu wa ligi kuu wa kikosi cha Azam Faisal Salum Abdallah Feitoto na yuko miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Yannick Bangala Litombo naye mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya mazoezi katika kikosi hiki. Pascal Msindo naye yupo hapa New Amaan Complex akiendelea kujifua kwa ajili ya kuweza kuwakabili wananchi hapo kesho. Lakini pia tunamuona Jibril Sila naye pia anafanya mazoezi katika kikosi hiki cha Azam FC. Winga Teresa Kipre Junior yupo kikosini katika mazoezi haya. Lakini pia tukitazama pia kwa upande wa walinda milango, makocha nao wako vizuri, wapo sambamba kabisa kuhakikisha kwamba wanazitafuta alama tatu. Edward Charles Manyama naye tunamuona pale anapashapasha vizuri kabisa. Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri. Abdul Hamis Suleiman Sop, na tukumbuke kwamba kuna kuwa na bato kati ya mlinda mlango wa Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra dhidi ya Abdul Hamis Suleiman Sop. Je, ataendeleza ubabe dhidi ya Djigui Diarra? Tukumbuke katika mara zote amekutana, mara kwanza kule Arusha katika hatua ya fainali katika michuano hii msimu 2021-22, Abdul Hamis Suleiman Sop alimtundika Djigui Diarra magoli 3, lakini pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hiyo ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, aliweza pia kumtungua Djigui Diarra magoli 2. Ndivyo ambavyo tunaendelea kusogezea leo yote ambayo anatokea hapa na michezo. Tunamuona Fuentes beki kitasa katika klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans. Ndio mazoezi yanaendelea, watu wanazidi kujifua, watu wanaotaka ubingwa, watu wanalitaka kombe, wachezaji wamepania, benchi la ufundi pamoja na uongozi pia wanatamani kuona mwali safari hii akisalia nyumbani. Wamechoka unyonge dhidi ya Young Africans, wanataka pia kutengeneza historia mpya, na tukumbuke kwamba kikosi hiki cha Azam msimu huu pia kimetengeneza historia mpya kuwa na kikosi kizuri ambacho kimeweza kuwasaidia kumaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambayo imewasaidia kwenda katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu mpya wa 2024-25 Azam FC pamoja na Young Africans wamefuzu kwenda katika hatua ya klabu bingwa. Wanyama hao wanakutana hapa kesho. Muonekano wa uwanja ndo kama ambavyo unauona, hali ikiwa imetulia, mandhari yakiwa ni mazuri, hali ya hewa pia ikiwa ni nzuri, wachezaji wakifanya mazoezi vizuri. Endelea kutazama TV3 Mwanamichezo. Sisi tuko hapa tunakuletea yote, tunakusogezea yote. Usikae mbali na televisheni yako, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, usikae mbali na YouTube channel ya TV3 Tanzania, lakini pia usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Fahamika kama X, tunapatikana kama TV3 Tanzania. Yes, tunamtazama kocha wa viungo naye akiendelea kutoa maelekezo kwa baadhi ya wachezaji. Ni kocha wa Azam FC huyo akiendelea kutoa maelekezo kwa baadhi ya wachezaji. Na kama unavyoona ndivyo mazoezi ambapo yanaweza kufanyika hapa. Mazoezi mepesi mepesi, sijui ni mazoezi magumu kwa upande wao, lakini ni mazoezi ya mwisho kabla ya kwenda kuwakabili wananchi hapo kesho majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku, taa zikiwa zimewaka, watu 22 wakishuka dimbani kuhakikisha kwamba wanaonyeshana mababe na ni nani ambaye ataenda kupata ushindi. Afisa habari wa klabu Young Africans Ali Shahaba ni kama amekuambia kwamba wao wanatamani wacheze na kumaliza mechi mapema, hawatamani kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalti. Na ikumbuka katika mchezo wa kesho, kwa vyovyote vile mshindi ni lazima aweze kupatikana ili aweze kuondoka na kikombe chake. Ni mchezo wa fainali, hivyo mshindi ni lazima aweze kupatikana hapo kesho, aweze kuondoka na ndoo yake. Tunamuona Faisal Salum Maestro Fuentes naye akiendelea kuonyesha uwezo wake, baadhi ya magolikipa, lakini Idi Suleiman Nado naye yuko vizuri kabisa. Jaha Kaminko, James Akaminko ambaye anakichafua vizuri kabisa katika eneo la kati akiendelea kuonyesha matundu yake. Yes, huyo hapo ni Pascal Msindo. Yes, fullback katika klabu ya Azam FC.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.